Kifo cha Yesu msalabani ilikuwa ni balaa. Watu wamekata tamaa. Wanafunzi wa Emau wamerudi huku wananungunika, wamekata tamaa. Lakini Mungu alitaka yawe hivyo, Mungu Baba, ili katika balaa itokee baraka. Na kwa kufa kwake ndio maana niko hapa. Yesu asingekufa tusingekuwa hapa. Yesu asingekufa tusingekuwa na kathedro nzuri namna hii. Ni baraka kifo chake. Ni kama waliomuua ni kosa lao, lakini ni kosa lenye heri. Ni kosa lenye heri. Maana asingekufa tusingekuwa hata na chuo cha Karumko cha ufundi Bukoba, tusingekuwa nacho. Asingekufa tusingekuwa na sauti. Asingekufa tusingekuwa na Radio Maria. Asingekufa tusingekuwa na Radio Mbiu. Makofi, makofi, makofi. Ni kifo lakini kinaleta nini? Baraka. Ni kifo kinaleta heri. Wakati mwingine Mungu anayaacha yawe hivi kwa sababu kitakachotoka humo ni kikubwa sana. Kitakachotoka humo ni kikubwa. Ukiona hata mtoto anayepata matatizo mengi na watu labda wanamkataa, kila anapoenda hapendwi, huenda amebeba jambo kubwa. Ukibeba jambo kubwa unapata matatizo. Bikira Maria alibeba jambo kubwa. Alibeba jambo kubwa Bikira Maria. Ndio maana anakimbia, anakuwa mkimbizi. Kwa sababu aliyembeba ni mkombozi. Anahangaishwa kwa sababu aliyembeba ni mkubwa sana. Katika maisha ukihangaika mno, ukihangaishwa, jua ulilolibeba ni kubwa, na shetani anaona mbeleni mambo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo ni kukuhangaisha kwa sababu uliobeba ndoto ni kubwa, malengo ni kubwa, makusudi ya Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Hiyo ndio ishara ya kwamba umebeba mambo makubwa. Ndio maana mti wenye matunda matamu unasumbuliwa kwa sababu umebeba vitamu, umebeba vikubwa.